Ambako wakati zoezi la uwekaji alama za X likiendelea katika nyumba zinazodaiwa kujengwa katika maeneo yasiyoruhusiwa, yani mabondeni, zaidi ya wakazi 3,000 wanaoishi katika bonde la mto Msimbazi, eneo la Magomeni, Suna, Ilala Mchikichini na Kinondoni Hananasifu wamejitokeza katika Mahakama Kuu ya Tanzania kuweka zuio la kubomolewa kwa nyumba zao. Kisa Mwaipiana ana undani wa taarifa hiyo.
Vya Mahakama Kuu majira ya asubuhi, wakazi hao wamedai kuwa kesi waliofungua ni pamoja na kufufua kesi yao ya mwaka 2012 dhidi ya halmashauri ya manispaa ya Ilala na Kinondoni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla kutokana na kutaka kuondolewa kipindi hicho na kuahidiwa kulipwa fidia, kesi ambayo haijapatiwa ufumbuzi mpaka zoezi jipya la kuwaondoa likianza.
Sasa baada ya juzi kuweka X, tukaona sasa tuitafute haki mahakama ya juu zaidi ili haki ipatikane.
Wananchi unaona hapa ni wananchi wa Msimbazi Bondeni, nao wana kesi yao ya msingi, na kesi ilikuwa ya zamani sana, nao walikumbwa katika zoezi hilo. Na kwa upande wa Msimbazi Bondeni walishawahi kupata injection kwa maana ya zuio, lakini lile zuio baadaye lilikuja lili expire kulingana na muda husika. Kwa hiyo wananchi lile tena wamekuja leo hapa kuweza kusikiliza hatima yao.
Na kwa sababu serikali haitaki kukaa meza moja na wahanga, kwa hiyo njia pekee tunayotegemea ni vyombo vya habari na mihimili ya kisheria.
Aidha, viongozi wa serikali za mitaa katika kata ya Magomeni Suna wamesema zoezi hilo limeendelea kuleta athari kubwa kwa wananchi.
Matokeo yake sasa hivi hapa tulipo unatuona tuko hai, lakini tushakufa. Kufa kwetu kwa nini? Majumba yashabomolewa, tutalala wapi? Wake zetu wanazalia majanini.
Sasa tunasema hivi, tunawaomba wa viongozi wa manispaa kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na watu wake wa chini waangalie.
Mtazamaji wa Channel 10, ni wakazi wa eneo la bonde la mto Msimbazi ambao wamefika katika mahakama hii, mahakama kuu hapa Tanzania, kwa ajili ya kutafuta haki baada ya nyumba zao kuwekewa alama ya X, ashirio la kutaka kubomolewa. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la mahakama kuu, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.